Tukielekea kule Baringo, zaidi ya familia 2,000 hazina makazi huku shule 8 zikifungwa kabisa na zingine 13 kuathirika baada ya walimu kukimbia kufuatia mashambulizi ya kila mara na majahili huko Baringo Kaskazini. Ukosefu wa usalama umesababisha vifo vya watu 12 tangu mwanzoni mwa mwaka huu. Margaret Kimathi na taarifa hiyo kwa kina.
Wakazi hawa wamelazimika kuhama makwao kufuatia ukosefu wa usalama na kutafuta makao hapa katika eneo la Koibaware ambako wamepiga kambi wakisubiri msaada wa serikali. Kwa mujibu wa wakazi, hali hii imechangia ukosefu wa mahitaji ya kimsingi kama vile chakula na malazi.
Watu wamehama, wanalala msituni. Ndio hii ugonjwa kama malaria imetuumiza sana. Mashule imefungwa, hata hatujui tutafanyia nini watoto wetu.
Kindly send those people to come to Baringo, come to our families. We need those support. We need to be helped because it has caused a lot of trauma. We've been displaced.
Wakazi hawa wameiomba serikali kuingilia kati na kutoa usalama ili shule zifunguliwe na kuruhusu masomo kuanza tena. Kulingana na mratibu wa kaunti wa shirika la Red Cross, shule 8 zimefungwa na zingine 13 kuathirika baada ya walimu kukimbia kufuatia mashambulizi ya kila mara.
Currently, we are talking about more than 2,000 households displaced, especially from the areas, more so in Saimosoi and some parts of Bartabwa ward.
They are in dire need of food. They also have no shelter. But with this intervention, we'll of course try to mitigate, but there are a lot that still needs to be done.
Wakati huo huo, watu walemavu walifanya maandamano huko Baringo Kaskazini wakiitaka serikali kudhibiti ukosefu wa usalama, huku wakimshutumu rais kwa kutuma polisi Haiti badala ya kutwikwa jukumu la kulinda raia. Margaret Kimathi, NTV.